Unaangalia Juu Media.
Waandishi wa habari, usiku wa jana tarehe 14 kuamkia leo 15, kumeibuka taharuki katika mitandao ya kijamii inayoeleza kwamba Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imepeleka mapendekezo kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba mapendekezo tuliyoyatoa kwamba airport ya Abeid Amani Karume International Airport ya Unguja ibadilishwe jina na itwe Zanzibar International Airport. Lakini uvumi wengine wa pili, maanake wamevumisha mambo mawili ambayo ya uongo na ambayo hayapo, kwamba airport ya Pemba itaitwa kwa jina la Dr. Hussein International Airport. Sasa kwa maana hiyo tunatoa wito na tunalaani vikali wizara yetu na tunawaagiza TCRA ambao wapo chini yetu kwa upande wa Zanzibar wachukue hatua za haraka iwezekanavyo, wawafuatilie wote waliorusha kwa njia ya mtandao, aidha kwa WhatsApp, aidha kwa Instagram, aidha kwa mitandao ya Facebook na mengineo. Yoyote yule ambaye ameshiriki kuandaa vitu hivi vya upotoshaji na kumtovukia adabu na kumharibia jina la Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, TCRA ichukue hatua kali dhidi ya kiongozi yoyote au mwananchi yoyote ambaye amehusika kuandaa taarifa hizi za uongo na za upotoshaji ambao serikali yenyewe haitambui. Kwa maana hivyo, tuwaombe wananchi wa Zanzibar pamoja na wananchi wote wa Tanzania na ambao wako ndani ya nchi na wako nje ya nchi waondoshe akilini vitu hivi ambavyo vya upotoshaji havipo na havitokuwepo, kwa sababu lengo hilo halipo. Itaendelea kubakia Abeid Amani Karume International Airport ya Unguja, itabakia jina hilo hilo, na Pemba Airport itabakia jina hilo hilo. Naomba sana waandishi wa habari mupeleke taarifa hizi kwamba hawa watu wamezoea kupotosha na wamezoea kumharibia Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwenye masuala yake ya maendeleo, kutia midomo michafu na kuzua maneno ambayo hayapo au kuleta uvumi ambao haupo. Kwa maana hiyo, naomba sana waandishi wa habari mkatusaidie. Asanteni sana.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.